Halo familia inayosali pamoja, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Holy Cross Family Ministries Tanzania, yaani utume wa familia wa shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania.
Huishi pamoja.
Karibu tena katika mwendelezo wa historia ya mwanzilishi wa utume wa familia ulimwenguni, mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Leo ni siku ya nne kati ya zile siku 9 ambazo tunasali novena kwa ajili ya kuombea amani, umoja, mshikamano katika familia zetu. Ni vyema basi tuendelee kupata historia, mwendelezo wa historia ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye ndio mwanzilishi wa utume huu wa familia ulimwenguni, ili basi kupitia historia ya maisha yake tuweze pia kutumia yale mema ambayo tunayapata kwenye hiyo historia katika kuimarisha na kuboresha familia zetu, kwani siku zote familia inayosali pamoja huishi pamoja. Basi ninayekuletea kipindi hiki siku ya leo ni mimi Jerome Mmasi kutoka utume wa familia wa shirika la Msalaba Mtakatifu Tanzania. Niko naye
Naitwa Scholastica Masanja, mwanautume kutoka Utume wa Familia ya Msalaba Mtakatifu Tanzania. Ninashiriki katika idara ya familia na ndoa.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, atakayetuletea sehemu hiyo leo ni dada yetu Scholastica Masanja kama mlivyomsikia. Dada Schola, karibu sana katika kutuletea mwendelezo wa historia. Tuliishia siku ya tatu, tuliishia kuhusu elimu ya Padre Patrick Peyton ambayo ililetwa kwetu na Dada Grace. Sasa leo natupa mwendelezo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Karibu sana msikilizaji wetu na mtazamaji wa chaneli yetu. Leo tunaendelea na historia ya utoto wa Patrick Peyton. Baada ya Patrick Peyton kumaliza shule au kumaliza masomo yake, kwanza kabisa alifeli. Baada ya kufeli masomo yake, Patrick Peyton aliendelea na maisha ya kuwasaidia wazazi wake kufanya kazi za mikono, lakini bado hakuacha maisha ya sala kama kijana.
Endelea.
Baada ya hapo, baada ya kuona kwamba maisha yameenda, amekuwa kijana sasa mkubwa, alishiriki kuingia mpaka kwenye mahusiano na binti mmoja katika kijiji chao. Baada ya kuendelea na maisha ya huyo msichana, lakini baada ya hapo alikuja kukutana rafiki yake ambaye walisoma pamoja. Baada ya rafiki yake mazungumzo yao mafupi, alimkumbusha, unakumbuka Patrick, tukiwa shule ulikuwa unapenda kutumikia, unaendeleaje na wito wako? Patrick Peyton akakumbuka kwamba aha, kumbe mimi pamoja na kwamba nimefeli masomo, lakini kumbe wito bado upo. Ndipo sasa akaanza mchakato wa kutafuta seminari. Wakati anatafuta mchakato wa kuingia kwenye seminari, lakini kikwazo chake kikubwa kabisa kikawa ni kwa sababu alifeli somo la hisabati, na hicho ndio kilikuwa kikwazo chake kikubwa. Alihangaika sana kutafuta seminari mashirika mbalimbali, lakini ilishindikana kwa sababu alifeli hisabati. Baada ya kuona kwamba sasa amefeli, akaona sasa ni bora nitafute njia nyingine. Akatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa ili aje awe tajiri na kuwasaidia wazazi wake.
Aha. Asante sana ndugu yetu dada Schola. Umeeleza vizuri kwamba kuna wakati alikuwa amepata kakishawishi kaingia kwenye mahusiano.
Ndiyo.
Labda ni nini hasa ambacho kilikatisha yale mahusiano yake, sasa akarudi kwenye mstari ambao alikuwa anatamani kutumikia kama padre?
Asante sana ndugu mtangazaji. Baada ya Patrick Peyton kuenda Marekani, alisafiri kwa muda wa siku 10, na usafiri aliotumia ni usafiri wa meli kuelekea huko Marekani. Na alipofika kule Marekani, alifikia kwa dada yake, ambao ni maisha ya kawaida kabisa, ambao ni maisha ya Mtanzania wa kawaida, ambao ukitoka kijijini kama una ndugu yako yuko mjini, ni kwamba lazima utafikia kwake ukajitafute kule na wewe uweze kufanikiwa.
Hakika hata mimi wakati nakuja mjini nilishukia kwa ndugu yangu, ndio baadaye nikaweza kujitegemea.
Amina. Patrick naye alipitia hayo maisha. Alipofika kule Marekani kwa ndoto ya kuwa tajiri, alipofika kule dada yake alijitahidi sana kumtafutia kazi. Lakini pia kwenye kutafuta kazi habari ikawa ni ile ile kwamba huwezi kupata kazi kwa sababu umefeli hisabati. Kumbe hisabati ni ya muhimu sana. Ni muhimu sana sisi kama wazazi kuwahimiza watoto wetu wasome kwa bidii. Patrick Peyton alikutana na changamoto hiyo.
Baada ya kuona sasa kwamba imeshindikana kupata kazi, dada yake alimtafutia kazi kanisani. Baada ya kumtafutia kazi kanisani, alipata kazi ya ulinzi ambao watoto wetu wa sasa hivi wanaiona kama ni kazi ya watu ambao hawajasoma. Lakini Patrick Peyton alifanya kazi ya ulinzi, tena alifanya kwa moyo. Lakini baada ya hapo, kwa sababu alishakumbushwa na rafiki yake kwamba kuna wito, alikuwa kila akimaliza kazi au magari yakipungua, anarudi kwenda kanisani, kwenda kusali, kuzungumza na Mungu wake, kumkumbusha habari ya wito wake.
Okay. Okay. Na nafikiri kazi aliyoipata ya ulinzi alikuwa ni kuwa mlinzi katika kanisa.
Ndiyo.
Na katika kuwa mlinzi katika kanisa ikawa ni sehemu pia ambayo Mungu alikuwa anamuongoza katika kuendea kule ule wito ambao amemuitia.
Ndiyo.
Kuna kijana ambaye anatazama video hii ambaye wakati mwingine anapata changamoto, kuna jambo alikuwa anataka litokee kwenye maisha yake alafu linakuwa limeshindikana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inavyotokea mazingira kama ya Peyton kwamba ameshatafuta kazi, ajira, au alikuwa anatafuta chance ya kuwa tajiri imeshindikana. Na sasa ametafutiwa kazi ya kuwa mlinzi, tena akawa ni mlinzi wa getini kanisani, ambayo inampelekea baadaye kuendeleza wito wake na kuwa padre.
Ndiyo.
Unamwambia nini kijana ambaye anatazama video hii katika mazingira hayo kama ya Peyton, afanye nini pale ambapo anaona kama shughuli anayoifanya haiko sana kwenye kile kitu ambacho pengine anaona kwamba kinampeleka kule ambako anataka afike?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kijana, nina ujumbe wako kwamba unapokuwa unatazamia kufikia ndoto yako, kitu cha kwanza na cha msingi, usikate tamaa. Peyton hakukata tamaa, pamoja na kwamba alifeli hisabati, lakini hakukata tamaa. Pamoja na kwamba alitafuta kazi ili awe tajiri mkubwa ikashindikana, hakukata tamaa. Alikubali kujinyenyekeza, alikubali kunyenyekea na kuwa mtii. Pamoja na kwamba mimi ninatamani kuwa padri au mimi natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini baada ya kupata ile kazi ndogo ya kuwa mlinzi wa kufungua geti, hakukataa. Alijua kwamba Mungu kama amekusudia kuniita mimi na kama ameniita niwe padri, lazima nitafikia ndoto yangu.
Okay. Kwa hiyo ni kama vile tunamwambia sasa kijana kwamba pale Mungu anapotaka ufike utafika, haijalishi kwamba unapitia njia gani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu shughuli ya kukosa ajira au kukosa kazi kwa Peyton mpaka kukamfanya akatafutiwa kazi ya kuwa mlinzi kanisani ilikuwa ni njia pia ya kuvutwa, kwa sababu kadiri ya ulivyoelezea pia inaonekana kwamba kuvutwa kwa Padre Patrick Peyton, kuendelea kuvutwa katika wito wake kulitokana na yale mazingira ya kufanya kazi ya kanisani, si ndio eh?
Ndiyo, ndiyo.
Okay, tunashukuru sana. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu siku hii ya leo. Basi tunaelezea maisha ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ambaye ni mwanzilishi wa utume wa familia ulimwenguni. Na tulikofika sasa inaonyesha namna ambavyo historia yake na mapito yake aliyoyapita ilikuwa ni njia ambayo haikuwa imenyooka sana, ilikuwa na mabonde, ilikuwa na milima, lakini baadaye tunaona aliweza kufikia hiyo ndoto yake. Umeeleza wakati anasoma shuleni na hata anaenda Marekani, alikuwa na support ya upande wa ndugu na marafiki, na ushauri pia alikuwa anaupata wakati mwingine kwa ndugu, upande mwingine kwa marafiki. Unamwambia nini mwanafamilia yeyote ambaye anatazama video hii kuhusu aina ya marafiki na watu wanaomzunguka na mchango wao katika kufikia ndoto yao ya maisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza kabisa ni kwa wazazi. Wazazi tuwe mstari wa mbele sana katika kujenga msingi wa watoto wetu au msingi wa vijana wetu. Patrick Peyton alipitia kwenye familia ambayo ilikuwa na malezi bora, lakini pia ilikuwa ni familia ambayo ni ya wacha Mungu, ambao iliwajenga watoto wao katika msingi wa sala. Walikuwa na utaratibu wa kusali kila siku, kusali rozari kila siku, lakini pia hata wakati Peyton anataka kutoka nyumbani kwenda Marekani, wazazi walihusika katika kumrudisha katika mstari. Maana walimwambia kama unataka kwenda Marekani, walimzuia mara ya kwanza, lakini yeye akawasihi wazazi kwamba ataendelea kuwa kijana bora na ataenda kuwa kijana bora. Basi wazazi kwa kumsisitiza zaidi na kwa kuona kwamba ili asiende kukiuka, walileta sanamu ya moyo mtakatifu wa Yesu mbele yao na wakawaambia wapige magoti, Waweke nadhiri kwamba wakifika kule wataendelea kuwa vijana bora wanaomheshimu Mungu, wanaoshikilia imani yao. Kwa hiyo wazazi ni mstari mzuri sana au ni darasa zuri sana ambalo linaweza kuwasaidia watoto wao wakaweza kufikia malengo yao na ndoto zao na kufikia mwendelezo mzuri au maisha mazuri ya baadaye, kwa sababu wazazi ndio msingi mzuri. Kuhusu jamii, tuwafundishe watoto wetu kuangalia ni mtu gani au marafiki gani wanaweza kuwasaidia. Ukiwa na rafiki mzuri ambaye ni mcha Mungu, anakusaidia kukurudisha kwenye mstari na pia anakukumbusha yale ambayo yanakupasa wewe kama kijana kuyatenda ili uweze kukaa kwenye imani yako.
Kijana wa karne ya 21 ambaye hasikilizi wazazi, ushauri wa wazazi na mahusia ya wazazi, unamwambia nini kupitia historia ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton?
Kijana wa karne ya 21 bado yeye ni kijana ambaye anatoka kwenye familia. Bado ni kwamba anatakiwa asikilize wazazi wake, pamoja na elimu alionayo, pamoja na maisha alionayo, pamoja na hizi mitandao ya kijamii ambayo anaiona yeye inamuongoza, lakini bado anatakiwa kusikiliza wazazi na kurudi kwenye mstari, kwa sababu mzazi ndio aliyemtangulia kuona jua.
Dunia, okay.
Wanasema mzazi ndio aliyetangulia kuona jua. Kwa hiyo pamoja na kwamba yeye anawaona wazazi wamekuwa ni wa zamani, lakini bado ukimsikiliza mzazi, wewe kama kijana hutapotea, na lazima utafikia ndoto zako na lazima utafikia malengo yako, kwa sababu mzazi ni Mungu wa pili duniani.
Na mtazamaji, basi Biblia inatuambia waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Lakini vile vile uko msemo wa Kiswahili unaosema kwamba kamwe sikio halizidi kichwa.
Kichwa.
Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa katika maisha yako, katika kukushauri, kukupa mwongozo na kusaidia kufikia lengo lako kama ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Ndugu yetu Daskola, tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu cha leo. Ni ulitaka upeleke ujumbe gani katika familia, hasa kipindi hiki cha hizi novena ya siku 9 ambao sasa tuko siku ya 4, kwa familia na kwa yeyote ambaye anafuatilia kipindi hiki kupitia mitandao ya kijamii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ujumbe wangu kwa familia, kwanza kabisa familia zetu tuzijenge katika umoja. Umoja wetu tunaupata kwa kusali pamoja kama familia. Tunaposali pamoja, tunaunganika pamoja katika mawazo, tukiwa na shida, ukiwa na changamoto, tunaposali pamoja tunaunganisha changamoto zetu. Tunaposali pamoja tunaunganisha furaha zetu. Kwa hiyo kiungo cha kwanza kabisa, msingi wa kwanza kabisa wa familia, ili familia zetu ziwe na amani, ziwe na upendo, ziwe na furaha, lakini pia ziwe na umoja, ni sala. Sala tunayohimiza sana sisi kama Utume wa Familia ni sala ya Rozari. Rozari yenyewe ina muunganiko. Rozari ni kiunganisho ambayo yeye yenyewe ukiangalia inaonyesha umoja, imeunganisha. Unaposali rozari, unapotumia zile punje, unaunganisha vitu vingi. Kwa hiyo na sisi familia tuunganike kama rozari.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, tunaelekea angalau mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Usisahau kamwe kuendelea kusali pamoja kama familia, kusanyika kama familia na kusali sala hasa ya Rozari Takatifu mkiwa pamoja kama familia, ili kuendelea kuenzi yale aliyoanzisha mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton, kwamba familia inayosali pamoja huishi pamoja.
Kuishi pamoja.
Basi tuonane tena siku ya kesho katika mwendelezo. Usikose kufuatilia na usisahau pia kusubscribe hapo chini, kulike katika YouTube yetu ili upate notification pale ambapo tutakuwa tuna share mambo mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha familia zetu na kuinuana katika imani. Na huu mwaka wa Jubilei, mwaka wa 2025, basi tusisahau kuendelea kumwomba Mungu na kuwa kweli mahujaji katika matumaini.
Matumaini.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.